KUPPET Siaya wanashinikiza Wizara ya Elimu kuzipa shule za sekondari ya msingi JSS mamlaka na uhuru kamili kuendesha shughuli zao, wakilalamikia mfumo wa sasa wa usimamizi. Wakiongozwa na Richard Agot ambaye ni mwanachama wa KUPPET, walimu hao wamelalamikia ukosefu wa uhuru wa kiutawala katika shule za sekondari ya msingi JSS. Agot alinukuu mapendekezo ya kamati ya rais ya marekebisho ya elimu ya mwaka 2023 akisema ni kinyume cha haki kwa mfumo huo kuvipa viwango vingine vyote uhuru isipokuwa JSS. Aidha, waliongeza kuwa kuendelea kusimamiwa na shule za msingi kumezua migogoro ya mara kwa mara na kudhoofisha elimu bora. Mashinikizo haya yanaendelea huku wadau wakihimiza serikali kuchukua hatua za haraka kurekebisha usimamizi wa JSS.
Autonomy of the junior schools has been and remains a thorny issue worth every fight. It is ironical that every learning stage in the 2-6-3-3-3 is independent, save for the junior schools that are forcefully imposed and hounded into the hands of the primary school heads of institutions.
There's nothing going on which is meaningful. We are going to have our national assessment by the end of this year. We are going to do practical.
Mtazamaji.